Wazee wangu wanasupport.
Ndio.
Wazee wangu wanasupport na mimi walivyosupport wao ndo nikapata nguvu kubwa ya kufanya hili jambo.
Tukirudi kwenye upande wa hiyo filamu ya Imani ya Ndoa, madhumuni makubwa ama lengo kubwa kupitia hiyo filamu ni nini?
Ni lengo kubwa ni kuhusu wanandoa, kwa sababu ndoa nyingi sasa hivi zinavurugika kwa jambo dogo sana.
Ndio. Ndio.
Na mimi nikaamua kuweka kile kitu pale ili mradi wajifunze kupitia mimi ambacho nilichokifanya.
Sawa. Na kwa yale ambayo yanafanywa labda na baadhi ya wasanii na vitu ambavyo vinapelekea watu ama jamii baadhi ama asilimia kubwa kuona kwamba hii sanaa ni masuala ya uhuni, mnawaambia kitu gani? Kwa sababu bila shaka kuna baadhi ambao watakuwa wanaiharibu muongozo mzima wa tasnia ya sanaa, lakini kwa sababu ya matendo yao ambayo wanayafanya.
Ndio.
Sasa kama nyinyi ni wasanii, mnawaambia kitu gani baadhi ya wasanii wenzenu wenye tabia hizo?
Wenye tabia hizo tunawaambia waache, kwa sababu wanatuharibia sisi kwenye kazi zetu. Sisi tumeamua kufanya kazi ili tuelimishe jamii na tupate chochote kitu pale.
Ndio.
Kwa hiyo watapofanya vile wanakuwa wanatia doa watu wote pale, wasanii wote wanatia doa. Kwa hiyo kama wanao hizo tabia basi waziache. Kama wanazo hizo tabia basi waziache, kwa sababu sisi tumeamua tufanye kazi.
Ndio.
Na kazi ni watu bwana. Kusema na ukweli, mashabiki ndio wanaotusupport sisi ili tufanye kazi. Na wakituchukia wao itakuwa hamna kazi.
Wakati unazungumzia swala la kuwa nyinyi peke yenu bila kuwa na magrupu mengi labda na watu wengine, bila shaka ipo sababu ambayo itakuwa inasababisha nyinyi kuamua kufanya kazi zenu binafsi peke yenu.
Ndio.
Labda ningepata kujua kwa nini mmeamua kuwa hivyo.
Sasa mimi mwenyewe kama nilivyokuambia mwanzo, nimetembelea makundi mengi na nilikuwa na makundi mengi tu. Na tusifichane bwana.
Ndio.
Kundi lolote ukishirikisha na mapenzi utalivunja.
Ni kweli.
Kundi lolote ukishirikisha na mapenzi, hususan kwenye kazi yetu ya sanaa. Ukishirikisha mapenzi, ukitia ndani ya mapenzi, kazi na mapenzi, basi utaharibu. Kwa hiyo mimi nimejifunza mengi kwenye makundi. Nimejifunza mengi kwenye makundi. Nikaona hebu niangalie upande wa pili utakuwaje. Kwa sababu nimeingia kwenye makundi nikaona mambo mingi, na nikasema nijaribu na huku kuwa peke yangu nitakuwaje?
Kuna vijana ambao wapo tuko mitaani, maskani na maskani, hajui hata kwamba maybe mtu una kipaji, unaweza ukakitumia kipaji chako na kikawa ni faida kwako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unamwambia nini kijana kama huyo?
Kijana kama huyo mimi namshauri asikate tamaa kwanza. Na kama ana kipaji basi aendeleze kipaji chake au akitafute kipaji chake kipi, wapi kipo. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa sio msanii.
Ndio.
Lakini kuna mtu aliniambia, bwana wewe mbona kama una kitu? Nikamwambia kitu gani? Akaniambia unacho wewe. Hebu fanya kitu fulani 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 fulani. Utakuwa hivi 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 hivi. Nikamwambia basi sawa, nitafanya. Sijamwambia nitajaribu, nimwambia nitafanya. Na kweli sasa hivi namshukuru Mungu. Kwa hiyo bali najulikana mtaani hapo nikipita, msanii yule, hivi yule, anaambia sawa, lakini bado natafuta.
Sawa. Kuna swali hapa anasema, mimi ni mchokozi, nataka kujua mazoezi yao muda gani na mnafanyia wapi?
Sasa kama tulivyozungumza mwanzo, sisi hatuna kikundi, sisi ni crew. Na crew hiyo ni kama tuseme wachezaji wa mpira wanasema ile kuitana ile ndio nini wanasema ile combine.
Combine.
Jamani,
Sisi ni combine bwana. Bwana hapa mimi naandika story bwana, namtaka mtu fulani fulani fulani, tunakwenda pale tunafanya rehearsal, tunafanya kazi.
kwanza niwapongeze sana, lakini haya, anasema vipi vibandani inapatikana hiyo filamu ya Imani ya Ndoa?
Imani ya Ndoa inapatikana kwenye YouTube, tumeiachia pale.
YouTube channel.
Wakiandika Nody Kiss TZ film Imani ya Ndoa, basi analetewa pale. Yaani michezo yangu yote ipo hapo.
Ndio.
Kwenye Nody Kiss TZ
Nody Kiss TZ.
film Imani ya Ndoa. Akisearch Imani ya Ndoa ataukuta, akisearch nini Imamu ataukuta, akisearch Kauli ataikuta, akisearch Karata ya Damu ataikuta, akisearch Malezi ataikuta. Yaani zote movie hizo nimeziachia kwenye channel yangu ipo.
Kwa upande wa kufanya kazi, labda umesha kufanya kazi na wasanii ambao tayari ni tunasema ni maarufu, maybe ni wasanii wakubwa ambao wameanza kabla yako. Umesha kufanya nao kazi?
Ndio, nishawahi kufanya nao kazi.
Kama wawili.
Nimefanya naye kazi Gabo.
Gabo Zigamba.
Gabo Zigamba.
Kwenye filamu gani?
Kwenye filamu ya Mawio hapa hapa imeutiwa hapa hapa Zanzibar.
Mawio.
Nilifanya Na filamu nyingine moja haijatoka, lakini hapa nimemchukua Kitatangi.
Na filamu nyingine? Kitatangi.
Ndio nipo naye sasa hivi nafanya naye kazi na nategemea kuiachia.
Hiyo bado haijatoka.
Hiyo haijatoka, ipo ndani.
Ipo njiani. Sawa bwana, dakika ni 51. Labda kwa kumalizia, Nody Kiss, unawaambia nini wasikilizaji, mashabiki zako ambao wanakutazama huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini mashabiki zako ambao wanakusikia hivi muda huu?
Mimi naambia bwana wasinikatishe tamaa. Kwa sababu watapo ni follow, watapo ni like, watapo ni support, mimi nitafikia lengo. Kwa sababu mimi najitahidi kutoa kazi nzuri, najitahidi kuandika kazi nzuri, ili mradi wanata wao wavutiwe.
Ndio.
Kwa sababu hakuna jambo baya ukikosolewa alafu ufanye lile lile kosa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi najitahidi sana kuandikia kazi nzuri na naweka surprise. Kuna kazi mbili ambazo nataka kuziachia. Hiyo ni surprise. Kuna moja inaitwa Utu, kuna moja inaitwa Moja Bila.
Moja Bila.
Wakae tayari tu kama hajatembelea mtandao nini akaunti yangu, basi wakanifollow pale. Wakinifollow mimi nikiachia kazi basi yanatiririka tu mambo.
Kuna mtu hana hata hiyo smartphone.
Ndio.
Lakini anahitaji mazungumzo na wewe kwa ajili ya masuala ya kazi, anakupataje?
Nitafuta kwa namba yangu.
Itaje.
Namba yangu 07 10 91 74 41.
07 10 91 74 41.
Hiyo muda wote hiyo. Ukinipigia hata saa 8 za usiku.